Habari za wakati huu mtazamaji wa AKAM TV. Ikiwa leo ni Januari 6, 2023, mchezaji wa Yanga Feisal Salum amewasili katika ofisi za TFF kwa ajili ya kusikiliza malalamiko yake yaliyowasilishwa na uongozi wa Yanga. Ikumbukwe mnamo Disemba 24, FEI TOTO alitoa taarifa ya kuvunja mkataba na Yanga kupitia ukurasa wake wa Instagram na amekuwa akihusishwa kwenda Azam FC. Baada ya barua hiyo, uongozi wa Yanga ulitoa taarifa ya kurudisha fedha kiasi cha shilingi milioni 112 za FEI TOTO na kwamba bado ni mchezaji wao mpaka hivi sasa. Kwa haya na mengine mengi yanayoendelea hapa katika ofisi za TFF, na usiache pia kusubscribe YouTube at AKAM TV, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinazoruka hivi punde. Jina langu ni Jumanne Makambi.